Luke chapter 2 verse 1 tutafika 12 kama Mungu atapenda. Tuko pale Luka 2 kuanzia hapo. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini. Thank you for being there. Kila mtu mjini kwao. Nani huyu? Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa nani? Mji wa Daudi. Huo mji unaitwa Bethlehem, kwa kuwa yeye ni wa mbari na jamaa ya Daudi, sivyo? Mstari wa 5, ili aandikwe pamoja na nani? Thank you, na Mariamu mkewe, ambaye amemposa, naye ana nini? Ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, sivyo? Akamzaa mwanawe kifungua mimba, firstborn, akamvika nguo za kitoto, akafanya nini? Akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Tuendelee 8. Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu waliowaridhia. Napenda kusoma. Sunday school, not Sunday school, nursery. Mimi nilisoma St. Elizabeth Kisumu. Nursery school tulikuwa tunafundisha hivi. Watoto wa shule wapenda kusoma, pia kuandika na kuhesabu. Hesabu 1 2 3. Wewe masomo ilikuwa mzuri. Wacha sasa unasikia abuchada hii ni nini? Wewe. La la la. Wa. Tulikuwa tunafundisha vizuri sana. Nafurahi. Furaha katika kukataliwa. Zamani hizo kulikuweko msichana mmoja jina lake anaitwa Mariamu. Msichana huyu alikuwa amejilea vizuri, alikuwa hajajua mwanaume bado. Na malaika wa Mungu akamtokea akamwambia, salamu mbarikiwa, kwa sababu wewe utamzaa mwana. Naye Mariamu akamuuliza malaika, lawezaje neno hili kutendeka? Maana mimi simjui mwanaume. Na akamwambia kwamba Roho Mtakatifu atakujia juu yako, nawe utapokea mimba, nawe utamzaa mwana, na jina lake ataitwa Yesu.
sababu Mungu amekuchagua kati ya wanawake wote. Na huyu msichana alikuwa na boyfriend, jina lake ni Joseph. Huyu boyfriend alikuwa mzuri, anampenda Mungu. Na aliposikia Mariamu ni kama ameshika ball na hajakula mboga. Eh? Mnakumbuka mboga ya jana? Yusufu akasikia vibaya, akasema yawezekanaje mtu awe na mimba? Na kwa sababu Yusufu alikuwa a gentleman, akaamua kwa moyo, nitaacha huyu msichana kisiri kisiri. Kuna wasichana mmeachwa na mjawahi jua mmeachwa. Mumeachwa kisiri kisiri. Ai? Kuna kule kuachwa kisiri. Unajua mtu anaweza kuacha kisiri kisiri? Anakusalimia, anakuchekea, anakupea zawadi. Ini amekuacha tu. Sijasema kitu. Sitaki maswali. Najua hapa sasa maswali itakuja baadaye nikimaliza ibada. Sana sana wasichana wangu hao. Nasikia apostle, sasa uko unamaanisha wangu ameniacha ama? Hiyo ni yenu. Yenu hiyo. Yusuf akaamua anataka kuacha Mariamu kisiri kisiri. Na ikalazimu malaika Mungu atokee Yusuf amwambie kwamba hii mimba ni ya Roho Mtakatifu, usiache huyu msichana. Kufikia hapo, nataka nishukuru Mungu kwa ajili yako. Kuna kazi yenye ungefutwa, lakini Mungu alionekania tajiri na akamwambia usimfute kwa sababu watoto wanataka kusoma. Kuna kitu ilikuwa inatakana ifanyike kwa shamba lenu liende, na Mungu akaonya sub chief na akaacha kuchukua shamba lenu. Kama uko hapa na unaelewa kitu chenye naongea, ungemshangilia tu Mungu. Kwa sababu ya nawapata, napata takita. Napata kwa takita, napata. Kuna vile kitu kinaweza kuwa kimepangika kikwache, lakini Mungu anaingilia kati, anasema kwamba hapana, usimwache, usimwache, usimnyang'anye, usimnyang'anye. Kuna hata wengine walipanga wakupee sumu ufe, na wakapewa sumu wakatembea wakikufuata, lakini malaika wa Mungu alionekania akawaambia usimpee sumu, akikufa hao watoto hata. Ningekuwa niko hapa ningeshangilia vizuri, kwa sababu ninasikia chenye mtu wa Mungu anaongea. Kwa sababu ninasikia chenye mtu wa Mungu anaongea. Hilo gari lingekuwa, hiyo ajali ingekuwa, lakini Mungu akaongelesha tu hata dereva, na Mungu akaongelesha hata ule mwingine. Kama jana sisi tungekufia Rwanda, inna mama. Tuliingia kwa lori kwa bana. Nimbona mwene. Ma. Kini kwa afie kwa Ibrahim kwa afie kwa ya jande. Tungekufa kama tuko sawa. Tuliingia kwa lori. Uwe. Na tungeingia, tungelala tu hivi upande mwingine. Ilikuwa ni basi. Basi ndio ingepitia kwa vichwa vyetu. Lakini Mungu aliongelesha lori na Mungu akaongelesha pikipiki na hatukukufa jana. Kama nyinyi hamna ushuhuda, mimi niko na ushuhuda. Kuna vile Mungu anaweza sema kwamba isitendeke vile ilikuwa imepangwa kutendeka. Praise God. Kuna vile Mungu anazuia, ndio maana ulipona. Lengo la ugonjwa ni kukuua. Lengo la ugonjwa ni kukuangamiza. Na Mungu alituma malaika akaambia ugonjwa usimuue. Nilifikiria kuna watu wazima kwa hii nyumba. Usimuue kwa sababu nina shughuli naye, niko na mission na yeye. We are not just living for granted. We are not just alive because we want to be. Kuna wenzetu wazuri kuliko sisi wamelala usingizi. Yeah, somebody bought a fashion. Wamama wanapenda nguo za fashion. Sasa wamama ndio nguo za kujanga, mara nyingine inashonwa hapa chini inatolewa hivi, mara nyingine inaingiliwa hivi.
Then it was a very expensive cloth. Very expensive. Na huyu msichana akakuwa amenunua nguo. Kakuja kanisani nguo expensive. Watu wakiimba yeye anaona nguo. Watu wakiomba yeye anaona nguo. Haezi omba sana kwa sababu nguo yake ni ya pesa nyingi. Lakini siku moja wakiwa wanatoa mwili mochari, akaenda na nguo yake expensive. Na akapata mtu analetwa mochari mwenye amevaa nguo kama hii. Aliokoka na akageukia Mungu. Akasema nguo haitanizuia. Usifikirie uko mzima kwa sababu unakula vizuri. Usifikirie umesomesha kwa sababu uko na pesa. Usifikirie uko vizuri sababu uko na ndoa. Kuna vitu Mungu aliviambia usiue, usimalize, usimuondoe. Kuna nyoka Mungu aliziambia usiue, usimalize. Kuna sumu Mungu aliziambia usiue, usimalize. Kuna watu Mungu aliwaambia usiue, usimalize. Ninaelewa labda ulinunuliwa majambazi, labda ulinunuliwa mikora, labda walikununulia hata mtu wa sumu, lakini uko mzima kwa sababu Mungu aliongelesha kitu chenye kingekudhuru, akakiambia usiue. Hata ndugu yako angekuua. Yeah. Hata mume wako angekuua. Jana tumepiga story nzuri sana. Nashukuru Mungu mlifanya vizuri. Leo nimeona tarimbo ikirudishwa bedroom. Hata panga imerudishwa. Aliileta mwenyewe akisema karusia. Mimi panga nimeiweka penye najua, mkuki nimeiweka penye najua, kikiharibika na mkanga tu nayo. Sasa bibi naye anatoa bedroom anasema hataki hii vitu bedroom. Sasa siku yenye tutavamiwa tutakuwa wamama wote bwana. Wewe rudisha ile bedroom. Oh, iko tu. Ni ruku ama ni nini? Wamama jana hawakutaka panga bedroom. Wamama. Mama Pesha sema utaenda kufanya nini? Uiweke bedroom. Mama Pesha sema kumbe nitanunua panga niweke. Nakwambia ni silaha nzuri. Yeah. Na si lazima ikuwe bedroom ndio bwanako akukate. Wakukata na anaweza enda kuileta hata kwa zizi ya ng'ombe nafanya nini? Nataka nikwambie umekaa na mtu hatari, mko na visu, mko na maji moto, mko na mafuta moto, lakini hajakuchoma na hajakudunga kisu na hajakukata panga. Ni kwa sababu Mungu amemwambia. Sisikii kanisa lenye linasikia leo hii. Yeah. Jana mlinisaidia. Kwangu nilikuwa nimekanyagiwa. Niko na panga karibu tatu yangu yenye ishi kwangu. Lakini imetolewa hata penye imefichwa sijui. Jana ndio nimeiona bwana. Nikaichukua nikaiambia Mungu, bwana nimekushukuru bwana. Panga wewe. Panga yangu imefichwa. Mkuki imerudishwa hata sijui penye kwa imefichwa. Kumbe unaweza ishi na mwanamke na fiche vitu hata usiwahi jua. Imerudishwa. Imewekwa bedroom. Sasa nasikia niko complete. Yaani ikinuka nje hata mimi nanuka nayo. Sitaita malaika wakuja kunisaidia.
Hapa hakuna malaika, hapa hakuna malaika.
Utanuka nayo.
Hapa hakuna malaika.
Mulaka no mayo. Maika ya kamba kandi kwekesania. Chunga. Atobola sinyoro panga no isisi time mwana ibe. Isenda moche ngwenyo bola mama msachiro wainjenyise. Akona acha no panga isisi. Kwani ba isisi no rukuru. Ne noli mo ngolo satira ko banda kukosebo.
Akusamula kosika.
Kupe ko kofi dala. No lai ba wan. Nami siro kupira ko mundu panga na temera kuibe. Kola kubola Bakristo wakati yako. Mungu ndiye alimuongelesha. Umezeka kwa hilo boma, hujakatwa na kisu, hujakatwa na panga, ni kwa sababu Mungu alimuongelesha.
Praise God. Kwa hivyo tu kufikia hapo nataka nikupe sekunde 7. 7 tu ya wewe kupiga kelele kama mwendawazimu, kuambia tu Mungu asante kumkataza kufanya kitu kibaya chenye angenifanyia. Asante Yesu kukataza mashetani. Asante Yesu kukataza giza. Asante Yesu kukataza watu wabaya. Asante Yesu kukataza watu ambao wangenidhuru. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante kuniokoa. Asante kuniweka kunifua. Asante kunilinda. Kuna mambo ni Mungu amenipa, imemgharimu yeye, imegharimu mkono wake, imegharimu nguvu zake, imegharimu ulinzi wake, imegharimu neema. Alizinyamazisha, azinyamazishe, haribu mipango yao, haribu njama zao, haribu mipango yao, haribu kazi yao, haribu mambo yao, awakataze chenye wangefanya. Yeah! Yeah. Ni Mungu anaongelesha hata nyoka. Unaweza kuwa umeishi na nyoka kwa nyumba siku nyingi na haijakuuma, ni kwa sababu Mungu aliikataza. Siku yenye ilikuwa imejifunga ikuume mguu, ukitembea hata huko umejua, na Mungu akaitorosha na ikatoka polepole na hata ukujua, iligharimu Mungu kuikataza. Yeah. Kuna mtu Kisumu alikuwa anachimba shimo la stima, na mimi niko natembea na kuja polepole na kujua chenye naona, na nyoka mkubwa sana akakuja na kaanza kuingia kwa longi na kaingia kwa longi na kaingia kwa longi na kaingia kwa longi na akagundua na kitu inatembea ni baridi, na nimefika, na alibahatika kashika kichwa hivi na mkia inafanyia nje hivi, na sasa mimi nami na nyoka, mimi na nyoka.
Naogopa.
Mimi nyoka ikiingia kwa nyumba nitahama. Nitaua tu kama kuna mtoto mdogo mwenye labda inaweza enda kudhuru. Si kwamba siwezi ua, naweza ua. Lakini kama kuna mtu na inatoka tu kwa nyumba inaenda nje, nitaachana nayo iende. Iende tu pole pole. Sipiganangi nayo. Na ikiingia kwa nyumba na isiuawe, kwa hiyo nyumba siingii. Siwezi ingia. Lazima itolewe. Yeah. So wakawa wameishika hivi na mimi nakuja. Na anasema nikuje nimsaidie. Nikamwambia nikusaidiaje? Akaniambia shika hiyo mkia. Nikamwambia mkia. Mimi nilimwambia nitakusaidia na kitu moja. Mimi nakufungulia mshipi na niende. Na mimi nilifungulia mshipi. Na vile alianza kuteremsha mimi nikaenda. Kwa sababu sasa na cha ajabu watu wakakuwa wameanza kuja wakamsaidia wakaua ule nyoka na haikumuuma. Nyoka atoke chini na afike hapa asikuume, ni nani ameikataza? Sisikii kanisa limekataza. Ni Mungu amenyamazisha. Nilipigiwa simu kule Kisii, mke wa Makori alikuwa ameshona sweta ya mtoto na sindano na kasahau na kaiacha kwa kiti na kakaa na ikaingia na ikaanza kwenda na damu. Kapeleka kwa CT scan wakapiga picha kila mahali na wakaipata iko kwa tumbo. Na iliingilia kwa makalisi na iko kwa tumbo. Na ninaambiwa ikishifika kwa roho.
Kwisha. Sindano ni rafiki ya dawa.
Na wakaipata iko kwa tumbo, kwa machakula.
Mungu.
Na mimi naitwa Zedi. Na mimi sijuangi kata na kisu. Mimi nakatanga na roho. Na nikaambia shetani ache hiyo shindani itoke. Na nikamwambia, akasema kwamba iko kwa tumbo, sasa iko kwa tumbo kwa chakula.
Na nikamwambia enda tu ububu. Na sindano ikasikia neno langu na ikasikia neno la Mungu na ikatokea kwa macho. Kuna mtu haelewi chenye naongea. Naongea kwa mke wa makoni. Mke wa makoni, sindano imeingia, imedunga, imeingia, alafu inapatikana kwa tumbo. Alafu mtu wa Mungu anakuambia, okay, wamesema wanataka pesa ngapi? Oh, wanataka surgery ndio. Wamekwambia ujipange ndio. Nikamwambia ninaomba. Na nikamwambia hakikisha umeenda haja mahali pa kuonekana. Na ukapata sindano. Okay. Hiyo ilifanyika Kisii. Kama muamini, kuna ingine huyu mama mwenye nimesema amekuwa hapa na Devi. Ama ikutoka. Ilitokea kwa nini? Kwa mapupu.
Amen.
Mary Okata. Mary Okata pia sindano ilimdunga na ikaingia kwa mwili na ikakuwa ni hatari, na akaniongelesha pia, nikamwambia inatoka, na tena ikatokea kwa mapupu. Kama ilidunga ikaingia kupitia nyama na inatokea kwa mapupu na isidunge nyama yote ikitoka, inagharimu Mungu aiongeleshe. Na Mungu anaongelesha vitu fulani kwa maisha yenu vyenye vingemaliza maisha yenu, Mungu anavikomesha. Vyenye vingedhuru maisha yako, Mungu anaviongelesha. Anaongelesha hiyo kikundi cha watu, anaongelesha wenye wangefanya ubaya, anaongelesha wenye wangekudhuru, anaongelesha. Na akaambia Yusufu, usiache huyu msichana kwa sababu ako na mimba ya Roho Mtakatifu. Na wanaume mnajua, ukikuwa na mtu mwenye hana mimba yako, kweli unaweza mpenda, unampenda kabisa, lakini mimba si yako. Yaani wewe ni wakupalilia tu. Haujui hata kama atazaa mwisi, hata kama atazaa kitu gani, mimba si yako, lakini umempenda tu. So Yusufu alikuwa na shida kama hiyo. Akaanza kukaa na Mariamu mimba ya siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, miezi 9. Na watu wakaambiwa watoke waende kuhesabiwa. Kuna shida zinangoja watu wakuwe wengi ndio zionekane. Leo hasifaulu. Hasifaulu. Yaani kuna vitu fulani nangojaga tu stage fulani, kama baiskeli ikitaka kuangusha, haingojangi penye watu hakuna. Wenye wameendesha baiskeli waniongeleshe. Ya watoto wa jana wajui neno baiskeli, lakini baiskeli inangojanga tu penye watu. Na unaanguka kama mjinga mpaka unashangaa sasa. Shida zingine zinangojea penye watu wako ndio zikufanyie hivyo. Yeah. Na hii shida ya Mariamu ilingoja watu wakuwe wengi wanaenda kuhesabiwa, na ndio mtoto anauma. Si angeuma kama bado hatujatoka kwa nyumba yetu. Sasa anaanza kuuma na ndio hakuna mahali pa kuingia. Unaona penye shida inakujia. Unaweza pata kwamba umeng'ang'ana, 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 umefika mahali pazuri, mtoto umemfikisha form 4, sasa ndiye anakufa. Aki babake alikufa kama kako na miezi 2. Sasa kwa form 4 ndiye anakufa. Aki. Na najaribu kuongea na mtu.
Yes.
Praise God. Kweli pesa umekuwa nazo, umefanya biashara, wakati unapanga tu kujenga, sasa pesa hakuna. Ama niongeleshwe na watu wenye wamejenga ama wenye wanataka kujenga.
Ni kweli.
Umeweka miti chini, umegonga tu miti ya kwanza na unaambiwa kwamba mtoto wako amekufa ama mamako amekufa. Sasa pesa yenye ungenunua mabati unapeleka kwa matanga, alafu nyumba. Alafu kila mtu anapita akisema kwamba huyu naye hakuwa
Jipanga.
Naongea na kanisa leo. Kuna vitu vinangojanga tu mbele ya watu ndivyo vikuaibisha. Uko na sherehe ya kuombea mtoto mwezi wa 6. Huku wanangoja mwezi wa 4 tarehe 16. Mumewahi Nahubiri tu mambo yenye mnapitia. Sasa kuku zinakuja wiki moja tu wageni wakuje.
Yes, sir.
Ama
Kama venye ile nilichukuliwa. Huyu mtu wa truck alinitrack na nilikuwa huku Msirongo hapa penye watu hakuna. So akanifuata mpaka Msakami. Watu wamejaa, sasa ndio anachukua pikipiki.
Hii shida sitawazoea. Leo nimekuja kuhubiria Injili. Okay, mimi ni mwanamke. Hii vitu vingine inakujanga kwa mwezi hii vitu.
Tumeenda kwa ugeni.
Inangoja tu ndio nimevaa nguo ya white.
Sana hivyo.
Ndio maana kila siku mimi najifunganga tu hiyo vitu vingine kwa sababu sijuangi sana. Hii sindano ya familia imeniharibu. Hii sindano ya familia imeniharibu. Mimi sindano ya familia imeniharibu, sijuangi sana. Saa yote tu. Na singekuja nikiwa peke yangu. Mpaka ingine imekuzoea mpaka inakuja mbele ya apostle. Hiyo nikiongea mnasikia mbaya, wacha tutoke hapo. Inangojea tu penye watu wako. Alafu watu wanakuona ni kama wewe ni mama mjinga, wanaona ni kama hujajua, na hata si kwamba ati wewe ni mjinga. Kama watu wamewahi kudharau wasikuletee, leo nakutetea. Kwani nani mwenye hajachinja kwa kuku hapa? Kila watu tumechinja kuku. Sasa ukichinja kuku mara moja watu waone umechinja kuku, sasa wewe umepata vipi? Leo mama kula kata kwa kweli sikomanyire kwa mbena. Hii wewe ni mshenzi. Ungekuwa mzuri ungechukua leso unifunike. Nisalimie kwa hewa kama naongea na wewe. Traka inapata Joel mpaka wanapata mpaka Msaka penye kila mtu anaona pikipiki inaenda. Sio wangekuja asubuhi kama hujatoka. Na sio wangekushikia tuko chini penye watu hakuna. Na hiyo shida ikakuja mbele ya watu. Watu wamejaa. Biblia inasema kwamba Yusufu aliambiwa kwamba nyumba zote zimefanya nini? Zimejaa. Na bibi anataka kuzaa. Na hata wamhurumii siku hizi ndio nasema haki za wamama. Mama mwenye mjamzito anapewa nafasi. Akikuja kwa line anapewa nafasi. Bali mwachira namo nenete chinda chenywechi. Mumwicha kutema ne chinda chenywechi. Mwenyere kuikala kundebe imbere so akechere khale. Nende inda iyo. Mulinda bantu mutoka kwichwe mucho sija muyanga mwakhola. Na unakata jasho kukata unapangusa ukiangalia. Wakati unasikia wewe simamia huyo na ulabda inaika. Praise God. Na wakati Yusufu alianza kutoka, Biblia inasema kwamba siku hizo walikuwa wanatumia punda kusafiri. Kumbe naweza itwa mbarikiwa. Salamu za malaika Gabriel zinasema salamu wewe uliyebarikiwa. Na kumbe naweza barikiwa na bado nimepanda punda.
Punda.
Naongea na nani? Sikuwahi jua ninaweza barikiwa na nikuwe na kebo na nikuwe na nyeshewa ndani na sufuria moja na vikombe vya plastic na Mungu ananiita mbarikiwa. Kuna mtu anisikie na hata anielewe chenye naongea. Usifikirie nimeanza kuhudumu saa hii.
Yes.
Naliombea wendawazimu nikilala njaa. Nalitembea kwa mguu nikaombea vifafa wakapona.
Yes.
Kumbe naweza tembea kwa mguu kutoka hapa mpaka Ebuyangu na mbingu zinaniita. Kama unaamini wewe ni mbarikiwa, shangilia tu Bwana.
Na vitu vya ulimwengu. Are we together?
Yes.
Punda isikudanganye wewe hujabarikiwa.
Yes.
Mnaweza tembea kwa mguu lakini mbingu zinakuita. Unaweza kuwa hata hujui utalipa nini school fees, lakini